Watu wa ardhi, sio kwamba hamfanyi kazi, kazi mnafanya. Shida yenu kuna mambo matano myajue leo hapa. Eneo la kwanza ni maagizo na maamuzi dhidi ya utekelezaji. Yaani mimi sinakuja, maana hizi kliniki zitakuwepo tu. Kama kliniki zitaendelea kusikiliza tu halafu hamna utekelezaji, hamna maana. Maana yake mimi nimepita nimewasikiliza, ninalo buku kubwa la wananchi 926 na kila maeneo nimetoa maelekezo na maagizo ya kutatua huo mgogoro. Na hapa nitangaze kuanzia tarehe 11 narudi tena sasa, sio wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo. Maana yake nitakuwa sitarajii kupokea wananchi wengine ambao nilishawahi kuwasikiliza. Yaani hapo ndo tutakapoanzia. Hapa ndo kati ya maelekezo na maamuzi na utekelezaji. Shida iko hapo kwamba nakuja au mkuu wa wilaya anakuja anatatua, anaelekeza, lakini linabaki swala la kitendaji la kutekeleza, jambo lifike mpaka mwisho. Hapo ndo umesema nimekwenda kusikiliza na kutatua kero, maana sio kusikiliza. Kusikiliza si unawafurahisha tu, unawasikiliza, lakini kutatua, kusikiliza na kutatua kero. Kwa hiyo ukiona hata waziri ya nani, kila mmoja anayezunguka kutatua kero, shida inakuja nilivyoelekeza itatuliwe, inachukua muda, lakini labda haitekelezwi. Nendeni mkafanye hivyo. Hamtosikia kiongozi yote ananyoshea mikono vidole. Kwa hiyo eneo la kwanza ni maamuzi ya utatuzi dhidi ya utekelezaji. Yaani ukiona mtu anakuja tu pale kwangu akaanza kueleza kwamba mkuu wa mkoa tunakushukuru, siku hiyo ulikuwepo hapa, uliagiza vizuri kabisa, mpaka leo napigwa danadana. Alo. Jambo la pili, sheria. Simamieni sheria, ziko wazi. Ardhi inamilikiwa na mtu mmoja. Mkigawa ardhi inamilikiwa, itatoka hati moja. Wewe kigugumizi cha kusimamia sheria unakitoa wapi ukatoe hati juu ya hati? Kwa simamieni sheria, msio wanasiasa. Tumeelewana? Ili tutatue migogoro tusimamie pia sheria, ziko wazi. Na mimi hilo ndo msingi wangu. La tatu, serikali inawasiliana kwa maandishi. Mambo mnaofeli, mnawasikiliza watu, majibu mnayo, hamtoi kwa maandishi. Mkiona huko nikipita nauliza, ehe, huyu vipi? Unasema huyo jambo lake tunalijua. Unakumbuka siku fulani mlikuja eh? Ndio. Niliwaambia nini? Ulituambia kwamba kiwanja hicho kimemilikishwa kwa mtu mwingine na huyo ndio mmiliki halali. Mwananchi anauliza, je, majibu haya unayo? Anamwambia majibu aliniambia tu ya mdomo. Mkiwasikiliza, mkitatua kero, toeni kwa na nimewaandikia wakuu wa wilaya. Baada ya kusoma yale majibu niliyoona kwenye ile kablasha nitakao kuwa nazungumza nao, nataka hawa watu wote mlivyo solve haya matatizo muwajibu kwa. La nne, urasimu. Njoo kesho, watu wanakuja pale, uko busy. Hivi kwa mfano mtu ana shida kabisa, anajua kabisa ana shida, hapo wewe unampokea unaongea na simu. Kwa hiyo jitahidini sana tupunguze urasimu na tutoe huduma inayostahili kwa wananchi katika mapokezi, lakini pia ukimwahidi mtu shughulika na jambo lake mpaka mwisho ulimaliza. Tuondoe hizo daladala. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano katika ardhi, fidia. Nitashangaa sana Kama mtashindwa baada ya mimi kusikiliza kero, nimepita nimeona maeneo wanawadai leo mwaka ngapi? Wa sita. Kwa nini hamwalipi? Mheshimiwa, jambo hili tunaliingiza katika bajeti. Kwa hiyo natarajia bajeti hizi mlizoandaa baada ya kupita mimi, hela hiyo sasa mtakuwa mmeingiza. Nikikuta kwamba haipo, wakati nyewe wenyewe mlisema mnategemea bajeti hii inayotaka kuanza, ili tumalizane na kero za watu wanaodai fidia katika maeneo yetu. Maanake afisa ardhi ukufanya kazi yako vizuri, ukumshauri mkurugenzi vizuri, ukushauri finance vizuri.
Tulianza na kufanya kliniki za ardhi mwezi wa 10, tulikuwa pale Furahisha viwanjani, tulihudumia wananchi 243. Mwezi wa 11 tulihamia Grand Hall, tulihudumia wananchi 570. Mwezi wa 12 tulikuwa kule Usagara na Kisesa, tulihudumia wananchi 132. Lakini mwezi wa kwanza pia tulikuwa hapa manispaa, tulifanya kliniki za ardhi kusikiliza wananchi wenye kero na malalamiko, tulihudumia wananchi 262. Na tumeendelea na kutoa hati kwa wale wananchi ambao walikuwa wanakuja kwako kulalamika kwamba hawana hati. Mpaka sasa tumeshatoa hati 4206. Lakini pia tumeendelea na kazi ya makusanyo ya maduhuli ya serikali yanayohusiana na sekta ya ardhi. Tumeshakusanya shilingi bilioni 5 milioni 600. Lakini pia tumeendelea na hilo la utatuzi wa migogoro. Migogoro 86 imekamilika kabisa. Wananchi wanatulalamikia na tukaona ni vizuri tukakutana kwa pamoja, tuelezane, tukumbushane wajibu wetu kama watumishi wa umma, sheria zinazotuongoza na miongozo, maadili yetu tunatakiwa kufananaje, masuala ya rushwa, na kujadili kwa pamoja changamoto mbalimbali za kiutumishi ambazo tunakabiliana nazo ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye mkoa wa Mwanza.